Asilimia kubwa bendi za zamani zilikuwa zinafanya mazoezi na tunaona, lakini kwa leo asilimia kubwa huoni watu kufanya mazoezi. Ni watu wanatumia na program kwenye simu, oya tupige wimbo fulani, fanyia fresh fresh fresh, mkifika mnakutana stejini, linaenda.
Ndio.
Ili kweli haichangii kwenye anguko la muziki wa dansi?
Inachangia. Inachangia kwa sababu gani? Naweza nikasema mfano hapa tulipo tuna mabendi ambazo wanaanza kazi kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Kwao hamna mapumziko. Wao hawana muda wa kufanya mazoezi, kwao wanabaki wanakuwa wanafanya vile ambavyo wanavifanyaga kila siku.
Yeah.
Sasa vitu vingine vya kuongezeka wanakuwa wanaviongezea stejini, lakini vile haviko bora zaidi kuliko ambavyo vingeongezeka mazoezini. Ndio maana naweza nikasema kosa hili lipo eza mfano hapa Dar es Salaam au hapa Tanzania, kwa sababu DRC wanafanya, sisi tunaona, kwa sababu kule wanapunguza.
Yeah.
Kwanza hapa naona afadhali niongelee hii swala, sasa naweza nikaisahau.
Yeah.
Tatizo linakuja mpaka sasa hivi unakuta muziki wetu wa dance hapa Tanzania au Burundi au Kenya tunapiga sana tunapiga kwa vinywaji.
Kwa vinywaji watu hawalipi hela.
Yeah. Watu hawalipi, yani kwa vinywaji, kiingilio kinywaji anaingia hivyo.
Yeah.
Sasa unakuta muziki ule hata mwanamuziki mwenyewe anachukulia poa tu yani.
Yeah.
Kwa sababu ndo kama inaanguka hapo wanakosema kwamba tunatafuta chakula na kulipa kodi. Sometimes hata kodi yenyewe haipatikane. Siku nafika kwamba unajua mwezi wa mwisho huu unaanza kupiga simu. Mzee wangu na tatizo 1 2 3. Sister na tatizo, unakuwa unasumbua tena marafiki na wandugu wakusaidie. So, lakini Kongo kuna faida kidogo kwa sababu mpaka sasa hivi tukiangalia bendi ambazo zinaenda nje, ambazo zinaenda Marekani, zinaenda wapi, bado Kongo ndo wanatoka wanaenda hivyo.
Yeah.
Lakini sisi hapa kama ulivyosema miaka zile za zamani ndio ulikuwa unasikia Twanga Pepeta, FM Academia, Msondo Ngoma, Remmy Ongala walikuwa wanaenda wanasafiri sana nchi za kigeni.
Yes.
Kwa sababu ya nini? Waliheshimu muziki. Ilikuwa ni hivi, wanaweza wakawa na show mbili kwa wiki au show moja. Kwa sababu kama mimi shabiki sijawaona wiki mzima, nikisikia mnapiga sehemu Ijumaa au Jumamosi, lazima nije.
Yeah.
Mkiweka kiingilio pale 20,000 lazima nitailipa.